Tunaelewa kwamba sayansi na teknolojia ndiyo ulimwengu wa sasa unavyotaka twende, na si kitu kingine chochote kile. Uliwahi kuwaza labda nchi ya Tanzania itakuja na teknolojia nzuri zaidi ya 5G kama mataifa mengine? Kwa mfano nchi ya China, teknolojia hii ya 5G imekuzwa kwa kiasi kikubwa sana, bila kusahau taifa la Marekani. Sasa hivi ni zamu ya nchi yetu ya Tanzania watu kuweza kupata internet yenye kasi zaidi na kasi ya ajabu kama wanavyosema wengine. Kasi hii na si nyingine ni kasi ya 5G. Ni kati ya kasi kubwa zaidi ambayo inaelezewa kuanza kutua nchini Tanzania mdogo mdogo bila shaka yoyote. Hivyo tujiandae sana. Taasisi, watu binafsi na makampuni tofauti tofauti yakawa yanapata shida sana katika utumizi wa internet kwa sababu nchi yetu inatumia kasi au mataifa mengi sana ya Afrika yanatumia kasi ya 4G na 3G. Huenda hapa sasa tukapata mwarobaini wa mzozo huu mdogo zaidi wa internet ambayo inasemekana ni kasi ndogo kuliko ile ya 5G. Kivipi? Nchi nyingi tu duniani tayari zimeshafikia kwenye kasi ya 5G. Kasi hii ya 5G ambayo inaelezewa ya kwamba kuwa ni bora zaidi na ambayo itafanya matumizi ya internet hapa duniani kuendana au kwenda sawa na jinsi ya ukuaji wa teknolojia unavyokwenda kwa kasi. Huku tukirudi nchini Tanzania ambayo ina watumiaji wa internet takriban milioni 25 mpaka sasa hivi wakiwa kwenye ulimwengu wa kasi wa 3G na 4G, huku wimbi kubwa zaidi la watu wakibaki kwenye visimu vya vitochi, na ikielezewa kwamba gharama za internet au kununua vifurushi vya internet ikiwa chini sana nchini Tanzania kulinganisha na mataifa mengine. Kwa tathmini kubwa iliyopigwa mwaka 2018-2020 ilisema ya kwamba kuna mataifa kama Malawi, Madagascar na Benin, bei ya bando ni ghali sana, na huenda watu wake wenye vipato fulani ndio wanunuzi wakubwa zaidi wa vifurushi hivyo vya internet. Maana kabla ya kununua utajiuliza, nianzishe mtaji wa kuuza bagia au ninunue 1GB tu kwa ajili ya kuperuzi? Na hii ni tofauti kidogo na bongo yetu. Hivyo hashtag kubwa Bongo Forever, na maanisha bongo ni msereleko sana. Waswahili husema kawia ufike. Kauli hiyo ina maana ya kwamba ingawa inawezekana teknolojia ya 5G imechelewa sana kuja nchini kwetu Tanzania, lakini sasa safari inaanza, ama kwa lugha rahisi zaidi, wakati umefika. Kupitia mkurugenzi mkuu mpya wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Dr. Jabir Kue amebainisha ya kuwa yatafanyika majaribio ya teknolojia hiyo kwa lengo la kuongeza kasi ya huduma ya mawasiliano ya internet nchini Tanzania. Hivyo tutarajie mambo mazuri sana katika nchi yetu ya Tanzania. Je, ni lini majaribio ya teknolojia ya 5G yatafanyika nchini kwetu Tanzania? Ewa, majaribio ya teknolojia tajwa hapo juu kwa lengo la kuongeza kasi ya internet nchini Tanzania na hatimaye kuongeza ufanisi wa kazi kwa watu mbalimbali ambao mawasiliano ni nyanja yao au ni njia yao kuu zaidi, na hiyo ni kama sehemu yao ya maisha, lakini pia ni chanzo cha mapato kwa watu wengi sana, kwa mtu binafsi au kampuni au watu wengi, bila kusahau hata serikali yenyewe. Inaelezwa ya kuwa sasa sekta ya mawasiliano nchini Tanzania inashika nafasi ya 5 katika kuchangia pato la nchi yetu ya Tanzania, huku zaidi ya asilimia 25 ya watu wametumia simu janja na wengine wakiwa wanatumia masuala tofauti tofauti, lakini kwa njia ya mtandao. Hivyo wadau wa teknolojia na sayansi kwa ujumla tunaamini ya kwamba safari ya ujio wa teknolojia ya 5G nchini Tanzania utaongeza mambo mengi sana chanya, hasa ukizingatia matumizi ya internet yana nafasi kubwa sana katika kuongeza ufanisi wa kazi za maofisi mbalimbali hata kibinafsi. Sasa tutegemee mema zaidi yatakayokuja nchini Tanzania kupitia hii nyanja ya internet, hususani katika masuala mazima ya sayansi na teknolojia. Kwa hakika mambo yatazidi kushika hatama sana. Shukran